Wanamuita Simba Ulaya, ila jina lake maarufu ni Pasi Mingi Mingi, Pasi Milioni. Amenipigia simu na kwenye mazungumzo akadai kuwa inawezekanaje uchukue ubingwa bila kuzihesabu pasi za mtani. Tarehe 15, tarehe husika ya mchezo dabi ya Kariakoo, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kilichopo sasa hivi ni tunacheza baina ya hatuchezi. Nataka kusikia mengi kutoka kwa Pasi Mingi Mingi, Pasi Milioni. Hali yako iko vipi kaka?
E bana, fresh fire moto. E bana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Kama ulivyonikuta nimetarada hadi asubuhi na mapema, niko vizuri, niko fire, niko moto, balozi wa Grand pasi na shaka na yote. Nipo ndugu yako nikiwa na afya kama unavyoniona ndugu yangu.
Kanuni iliwalinda tarehe 7 mara baada ya kuzuiliwa kuingia kufanya mazoezi si muda husika wa mchezo. Kanuni zikawa upande wa Simba Sports kuonekana wapo sawa kwa taarifa walioitoa kwa umma, barua iliyoandikwa na uongozi wa Simba Sports. Sasa hivi imetoka kwa upande wa Young Africans, msimamo wao uko pale pale licha ya kuwa wamepokea kesi yao ambayo ilikuwa kasi na wamedai kuwa hawatocheza. Ninyi mnalipokeaje na tarehe ambayo imetoka kutoka kwa bodi ya ligi kwamba tarehe 15
Kwanza mimi namshukuru tena Mungu, nashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports pamoja na wanachama, maana mimi niko pande zote mbili, kwenye wanachama nipo, kwenye ushabiki vile vile nipo. Nawashukuru sana viongozi wangu, nawashukuru sana mwekezaji wangu, namshukuru sana sana hasa mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Kwa nini Mangungu? Uje kwenye kila taasisi kuna kuwa na kiongozi wao. Simba Sports sisi hasa wanachama Simba Sports, kiongozi wetu sisi ni Murtaza Mangungu. Taratibu zote za Simba Sports zinahusiana na Simba Sports, yeye ndo baba yetu Simba Sports wa kutuelezea kwa kupitia na wajumbe waliokuwa nao. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kila taasisi ina kiongozi wake. Mpira wetu wa miguu una viongozi wao. Kwa mfano kama mpira wetu wa miguu, kiongozi namba 1 wa mpira wa miguu ni Wallace Karia. Hilo halina mjadala wala halina ubishi, akisaidiwa na Kidau. Ukija bodi ya ligi kuna mzee wetu Mguto. Katika mzee wetu Mguto kuna Almas Kasongo. Hapa sasa kila wote wana uongozi wao. Kuna uongozi wa bodi ya ligi, kuna uongozi wa TFF. Kuna msemaji wa bodi ya ligi Boimanda. Kuna msemaji wa TFF Ndimbo. Yaani kila sekta inakuwa na watu wake.
na watu wake.
Kwetu sisi Simba Sports, msemaji wetu sisi ni huyu wa CAF, semaji la CAF ambaye vile vile mjumbe wa viti maalum wa CAS Ahmed Ally.
Hilo limetokea wapi tena?
Haupo wewe kwenye system ya mpira, haupo kwenye system ya CAF, huwezi kuyajua.
Yaani vitu maalum kwenye kasi vinahusikaje pasi mingi mingi?
Wewe haupo.
Kituo cha kulazimisha hicho.
Wasema wewe. Bro, unajua Simba Sports kwa nini kwanza tuko nafasi ya 4 ndani ya mpira wetu wa Afrika? Yaani mpira wa Afrika sisi tuko nafasi ya 4. Sio kwamba labda tumekurupuka tu tumekwenda pale. Zipo timu hapa tangu tumepata uhuru hazijai kufika hata nafasi ya 10. Yaani ile nafasi ya 10 ya CAF hazijawahi kuchukua.
Hazijai kufika.
Tanzania hii tangu tumepata uhuru, tangu president wetu baba yetu Julius Kambarage Nyerere mpaka leo hii ndio Simba pekee. Kwa hiyo hii kukaa pale namba 4 hatujakaa kimasala masiala, ndio maana nimeweza kuwapongeza viongozi wangu, nimempongeza Murtaza Mangungu, nimewapongeza wenye mpira au TFF pamoja na bodi ya ligi. Wao bodi ya ligi na TFF ndio chanzo cha sisi mpaka kufika pale. Wao ndio waliosababisha sisi kwa kupitia mwekezaji wetu tumesajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Unaponiambia kwa nini CAF, kwa nini media, yani vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Ukiangalia Ahmed Ally sasa hivi ana uwezo kuongea neno lolote ambalo aliharibu taratibu za sheria yetu. Kwa hiyo sisi kama sisi katika ile ili timie ubaya ubwela, lazima na Ahmed Ally naye mjumbe wa kasi. Yaani Ahmed Ally Lazima naye mjumbe wa kasi.
Unakubali kwamba hivi sasa upepo sasa umehamia kwa Simba Sports, kule kupendelewa kwa Young Africans kumepungua na hivi sasa wanufaika ni Simba?
Sidhani kama wenzetu, kumbe wenzetu unasema walikuwa wanapendelewa.
Walionufaika na uongozi wa Karia kwa mujibu wa kile alichokizungumza kwenye mahojiano ni Young Africans, na hivi sasa pia linaonekana hilo kwamba wanufaika ni Simba Sports.
Hapana.
Kwa nini?
Kwetu sisi hapana. Sisi unajua tunafuata taratibu zetu. Na kingine nataka niwaambie wana Simba, ndugu yangu mwandishi, kama ulikuwa ulielewi. Sisi miaka hii ya karibuni hapa mitatu mitatu, usajili wetu kidogo ulikuwa sio quality ile ya, sio ile quality ile sawa sawa.
Si mzuri,
Na ukiangalia kipindi kile tunachukua ubingwa mara miaka minne mfululizo, usajili wetu ulikuwa tayari uko quality iliyotukuka, quality nzuri, tulikuwa tuna wachezaji wenye quality. Sasa unajua ukikaa na wachezaji miaka mitatu minne, pale lazima kidogo unafanya rotation, unachomoa labda wawili watatu.
kuna mabadiliko mzunguko
Lakini sisi sasa usajili wetu
kawakumbatia
sasa ukiangalia wakawa wanaenda sana robo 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 robo, tukawa nusu kwa 20 mpaka final at 20. Sasa kwa kupitia mwekezaji wetu na hii slogan yetu ya ubaya ubwela, tukafanya usajili mkubwa na kwanza yule coach tulomleta, nataka niwaambie wana Simba zangu, tunafungwa na nani wale wa Morocco zile goli tatu pale Lupaso, tunafungwa zile goli tatu pale
Wydad, Raja Casablanca, Raja
kimataifa, tunakula hizi.
chuma tatu.
Wakae wajue yule alikuwa anatufunga, alikuwa kwenye technical pale anasimama, ndio Fadlu. Ndio Fadlu David ujue.
Alikuwa ni Raja kwani? Fadlu katoka Wydad Athletic.
Wale tupiga tatu hao, wale tupiga tatu hao.
Walikuwa Raja, wale wapiga tatu ilikuwa ni Raja.
Ndio wao. Sasa alikuwa kwenye technical bench yule. Na ndio alikuwa amesimama pale, alikuwa anaelekeza. Sasa kwa kupitia mwekezaji wetu, kuangalia quality ya wachezaji wetu, atoe nani, abakishe nani. Akatoa, akatoa, akaleta, akazunguka kwa kupitia security yetu ile ambayo ya kujua kwenda kuchomwa yule wapi, huyu wapi wapi wapi, tukapata kile kikosi ambacho kilichotukuka. Ndio hichi kilichotufikisha hapa, ndio kimetupeleka mpaka nne bora, kimetupeleka mpaka nusu finali, kimetupeleka mpaka finali. Sasa unasema sisi tunapendelewa hapa, Jaf, sikuelewi kwa sababu gani? Ligi nani anaongoza?
Nimesema upepo pengine umehamia upande wenu.
Kwani ligi nani anaongoza?
Sijasema Young Africans
Na si wana miaka mitatu mfululizo hao?
wanachukua kombe na wanatetea hili
Ye kama kaongea Karia, aliongea tu kutaka kuambia tu watu wa mpira, jamani, mimi ndani ya miaka yangu mitatu hawa ndio wamenufaika. Mimi nilivyojua mimi, yani kwa kipindi cha utawala wake wao wamenufaika kuchukua back to back labda mitatu sawa, lakini kwamba alikuwa anawapendelea hilo mimi nakataa. Karia yeye yuko fair, atakayecheza vizuri ndio anayeshinda, na ndio maana ligi yetu umeona ina ubora, hakuna mechi nyepesi. Na sisi Simba Sports nachoambia wana Simba zangu, hii changamoto tunayoipata kila mechi tunayocheza nayo, kila mechi finali, hii ndio sababu imetusababisha sisi tumefika finali. Ujue mwanao unapompeleka katika shule ya hela nyingi, inabidi mitihani sio tena mwalimu pale bwana tia hii saba na hapana, apambane, ajitume, ndio Simba Sports.
afanye
Na ndio maana Ngoma kama Ngoma amecheza muda mrefu Ngoma, lakini unaona jinsi anavyogongana, anavyopambana. Kwa hiyo itafika wakati kila goti, kila ndimi litajua Simba ni timu ya aina gani. Na hii kwa ajili ya nini? Quality tuliokuwa nayo sisi Simba Sports. Kwanza ninachotaka niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba Sports, angalizo kwa wao mashabiki wa Simba Sports. Kuna hii kauli watani wameongea siku mbili hizi hizi kwamba wacheze wacheze, hii tuachane nayo. Sisi tu focus na mechi yetu ya kesho na Pamba, tu focus na mechi yetu na KMC ambayo tutachezea, tu focus na mechi yetu ya tarehe 17.
Hassan Mwinyi Tabora. RS Berkane.
Hii ya watani itakapofika ndio tutaanza kuiongelea. Lakini sasa hivi tu focus na mechi zetu zilizokuwepo mbele. Tusikae tukaanza kuzifikiria habari hii kwamba huku tuachane napo, yani huku tuweke pamba masikioni.
Hautaki kupasikia.
Tuandae timu yetu kwa mechi zilizokuwa mbele yetu. Ikifika mechi yao, unajua mwezi wa 6 so hapa. Mwezi wa 6 ni kule. Kwa lolote linaweza likatokea hapa. Kwamba hii watu ndio nakwambia Jafri.
Mawazo yakabadilika wakacheza.
Unajua mimi bado nimepata bahati, narudia kukwambia Bahati ya kula mkate wa sia, mimi nimekula mkate wa sia. Mimi nimemuona Apollo Chakubanga na Bushiri na mtoto wao Chukurubu. Hao wewe nadhani uwezi ukawajua wala lakini mimi kama mimi hao nawafahamu na tabia zao nawaelewa.
Jua vizuri.
Apollo Chakubanga na Bushiri na mtoto wao na mtoto wao Chukurubu. Kwa hiyo mimi nimewaona, yani ile picha yao, yani yale matukio yao nayajua.
Umewasoma au umewaona eh?
Kwa hiyo nachotaka kuambia wana Simba hii kwamba hii tuachane nayo kabisa. Yani akili yetu tuachane nazo kabisa hizi story.
Hamchezi, hamchezi.
Sisi tu focus na mechi yetu kesho na Pamba. Tu focus na mechi yetu tarehe 11 na nani hawa KMC ambapo tutacheza pale KMC.
KMC.
Tu focus mechi yetu tarehe 17 tutakayecheza Morocco na Berkane. Kwa hiyo focus zetu zote ziendane na mechi zilizokuwepo. Hii ya watani yani tuachane naye kabisa. Itakapofika ndipo tutaanza sasa kuiongelea.
Umezungumza Wallace Karia na umeweka bayana kwamba hauoni kama anapendelea au kuna watu ambao ni wanufaika katika uongozi wake. Kwenye hili unaona Yanga wapo sawa wakisema hawachezi kwa sababu Simba Sports kanuni zilikuwa upande wake. Vipi kwa Young Africans hivi sasa? Unaona wapo sahihi kusema kwamba hawachezi
Sidhani kama hiyo kauli yao kwamba wacheze hatocheza.
au ulioni hilo?
Silioni kwa sababu wao ni familia ya mpira. Ukiwa familia ya mpira lazima ucheze mpira. Sasa unasema ucheze mpira, utaenda kucheza nini?
Kwa huu ni mtego
Bro, ndio maana mimi nasema, nachoambia wana Simba zangu tuachane nayo kabisa hii habari. Hii kwamba tukae kwenye mtego wao kwamba akili yetu ya mioko, hapana. Kwanza nachotaka niwaambie wana Simba zangu, tukio la sisi kuingia fainali asilimia 99.9.999 hakuna mtani aliyeulizika.
Simba kufika fainali
Wakairo kwanza walielewe, wana Simba hilo walielewe kwanza.
linawauma.
Sasa wanataka hawa tukianza kuongelea tucheze hatucheze, akili yao itakuwa tena waiwazi fainali, watakuwa wanatufikiria sisi wana Simba.
Okay.
Kwa nini nawarudia tena kuwaambia kwamba tufocus na mechi zilizokuwa mbele zetu? Kama tulishinda, kwa mfano mimi kwa nini naona tunashinda? Kwa jinsi ninavyoshiriki ibada.
Dua hiyo.
Unaelewa eh? Tayari na miaka 12 na miezi 11 na Jumapili ya pili. Ikija hii hapa na Jumapili ya tatu. Ile ikuja natimiza miaka 13 kamili ya kuingia kanisani.
Du, bila kukosa.
Bila kukosa hata Jumapili.
Wewe unaumwa mafua au kikohozi, lazima ufike kanisani.
Lazima nizuilike. Na namshukuru Mungu siku zile za kwenda kwenye ibada na kuwa niko na afya njema.
Ibada muhimu. Jambo la heri.
Katika miaka yote kulitokea Jumapili moja afya yangu iliteteleka, lakini nilikwenda kwenye ibada. Na nilipotoka kwenye ibada nilirudi nyumbani. Maana kilikuwa na utaratibu wa kutoka kwenye ibada naenda gereza la Keko. Kipindi kile viongozi wangu walivyopataga matatizo wale.
Matatizo
Nilipokuwa naendaga kila Jumapili nachukua magazeti ya kanisani nanunua yale Tumaini Letu pamoja na nani sema kweli kanisa Katoliki yale. Nanunua ni kwa napeleka kule gereza la Keko kipindi kile viongozi wangu walivyopataga matatizo kipindi kile Aveva pamoja na Godfrey Kinyange.
unapeleka. Yaani wewe kama Ayubu
Nilikuwa naenda kila watembelea wale gereza la Keko miaka miwili na nusu.
ila kukosa Jumapili moja
Nilikosa Jumapili moja tu kwenda ambaye afya, baada ya kwenda kanisani nikarudi zangu nyumbani, afya kidogo ilisheki kidogo, si unajua lakini nilihudhuria miaka miwili na nusu nikakosa Jumapili moja kule gereza la Keko kwenda kuwatembelea viongozi wangu.
ilikuwa nzuri
Maana mimi nina imani kwamba mtu akishakuwa kiongozi wako lazima umjali kwenye shida na raha.
na raha
Hiyo ndio slogan niliyokuwa nayo mimi Pasi Milioni. Kwa hiyo nachotaka kuambia mimi kwa nini nimeongea hivi. Mimi naenda kwenye ibada kumwomba Mungu wangu, kuiombea familia yangu, kuombea mimi, kujiombea na mimi mwenyewe na wote waliokuwa karibu yangu na mimi vile vile, na kuiombea vile vile timu yangu iendelee kupata matokeo mazuri.
mazuri
Kwa hiyo sasa, kwa yeyote kama labda ana imani akila mayai matatu Simba ndio inafanya vizuri, basi yale mayai 10 Simba endelee kufanya vizuri.
ilifanya vizuri
Kama ana imani ya kila samaki mkubwa mmoja, basi yale samaki watano Simba endelee kufanya vizuri.
kushinda.
Kama ana imani akirusha mchanga hivi Simba ndio tutakuwa tunafanikiwa, basi aendelee kurusha hata lori la mchanga. Kama ana imani kurusha mimaji, kama ana imani akijipaka mafuta kwa wingi, Simba ndio basi aendelee kujimiminia ndoo za mafuta, Simba tushinde. Kwa hiyo tufocus kwenye Kuiombea timu yetu ishinde. Hicho ndio focus ya wana Simba. Huku kwingine huku tuachane nako kabisa. Hicho ndio ombi langu mimi kwa wana Simba wenzangu.
Sijui jicho la Pasi Milioni limeona nini, ila yeye kwa utofauti katika wale ambao nimezungumza nao, yeye anahesabu hili si sehemu ya kulizungumzia sana. Imekaa kimtego na anaona mtani hawezi kuacha kupeleka timu uwanjani. Mimi sitakuwa na mengi sana, nampa nafasi ili tutazame dakika 90 za siku ya kesho zitaamua nini, afu tutarudi pia kwake kupata maneno mawili matatu. Unamaliza vipi na mashabiki wa Simba Sports, wadau wa michezo?
Sana sana mimi naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, nachoombea tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Kila kwenye mechi yetu tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu.